Hapa katika chuo za Benjamin Mkapa tumekutana naye sana Simba wakimfanyia ubaya Ubwela Almasi. Mpaka leo hii tunakutana tena katika dabi ya Kariakoo tarehe 25 mpaka tarehe 8 tulikutana hapa tena baada ya mechi kuota mbawa. Vipi ndugu yangu?
Safi, nashukuru Mungu, alhamdulillah, tupo mzima na afya yote. Kikubwa matatizo mema Simba ambayo ya nyumbani ya kifamilia, lakini tunashukuru Mungu dakika 5 mechi imepangwa, mashabiki wa Simba tumetokea na mashabiki wa Yanga wa kijani na njano wametokea, na viongozi wa Simba washaposti kama mechi itakuwepo. Tumekuja katika mechi ambayo yenye ubingwa, mechi kama fainali, mechi yenye kombe uwanjani, ni mechi kubwa ambayo yenye mvuto, mechi ambayo yenye vishawishi vyote vya Simba kupambana na kuchukua kombe kuliko na mechi nyingine ambazo makombe hatuyaoni, hatujui kombe la design gani, lakini leo tunaenda kuliona kombe la design gani. Mpanzu ataenda kuonesha uwezo wake, vipi kama ataenda kudaka zaidi anavyodaka huko nyuma. Mashabiki wa Simba, mimi nachoomba niwaambie, wasikate tamaa, wasidhani kama mechi ilifanywa hivi ili kukombolewa sijui wao, bali hii ni moja ya mpira, ni moja ya michezo. Yaani wao wanabidi wakubaliane viongozi wetu, sababu wao ndio wanajua changamoto, wanajua kila kitu, sababu wao ndio wapo karibu na hizi changamoto. Sisi tuko mitaani tunaongea propaganda ambazo zisizokuwa na mpira, zisizokuwa na mfumo wote, tusishikane masikio. Kikubwa mechi imewadia, mechi imefika, uwanja wapo kama hivyo unavyouona, Machinjio ya Benjamin Mkapa hatoki mtu, na leo Yanga hatoki.
Machinjio. Wewe kama shabiki wa Simba na pia ni Mtanzania, umepata furaha gani mara tu baada ya bodi ya ligi kutangaza kwamba viingilio vya tarehe 8 ndio vitatumika leo hii?
Kikubwa bodi ya ligi pamoja na TFF pamoja na serikali kiujumla wamepata funzo, wamepata jinsi ya kujua ya kutatua matatizo ya watu, sababu Watanzania wanaolipia tiketi kuingia hapa ni Mtanzania mwenye hali ya chini. Kuna Watanzania wachache wachache wenye hela ndio wanaokuja, lakini wanaojaza uwanja ni Watanzania wachache wasiokuwa na hela, wasiokuwa na vitu, umeelewa? Mtu anapambana, anabeba zege, anabeba nini ili ajiangalie mechi. Maanake wameliangalia hilo, wamesema waliolipia mechi ya tarehe 8 waje na kadi zao, wanaingia nazo hizo hizo. Na wapongeza kiujumla, wamefanya jambo zuri na ni jambo la kuiga. Hata kama mechi nyingine ikija kugairishwa, ili swala lifanyike. Hata sisi mashabiki wa Simba, viongozi wetu, ile mechi ya Benjamin Mkapa na nani RS Berkane ambayo iliogairishwa hapo kwenda Zanzibar, viingilio vyetu vitumike katika Simba Day kama walivyosema. Hii nayo itakuwa ni funzo na kujifunza na jinsi ya kuongoza mpira wetu wa Tanzania.
Naam, huyo ni shabiki wa Simba kindakindaki akielezea kwa kina kabisa na akiahidi leo hii anaenda kumfanyia mtani wake ubaya ubwela na hatokubali kufungwa mara ya 5 na mtani wake. Eh bwana, leo kutakuwa na show ya kibabe. Kwa yote aliyekuwa nyumbani ambaye anajua kwamba leo game haipo, basi Simba ashaposti mzigo upo hewani, wanaleta timu, ubaya ubwela utaonekana na wakipambana na mtani gani ule wa Yanga. Wa Yanga wanasema.
Nani? Mimi sijui.
Haujui?
Sijui. Lakini najua tu ubaya ubwela.
Wewe unajua ubaya ubwela.
Mimi najua ubaya ubwela na ubaya ubwela unakamilika.
Huu ni ungo wa pointi 3.
Au unaambiwa gusa achia tukufunge kwenye fainali.
Kusatia.
Tukufunge kwenye fainali.
Asante sana.
Nashukuru.
Haya.